Dhabihu katika bustani zao,
Na kufukiza uvumba juu ya matofali.
wakifukiza uvumba juu ya matofali. Ndiyo, mstari wa 4.
Mstari wa 4 inasema, waketio katika makaburi na kulala katika mahali pasipo siri,
Ndiyo, waketio kati ya makaburi na kulala katika mahali pa siri. Ndiyo, walao nyama ya nguruwe
walao nyama ya nguruwe na mchuzi wa vitu visivyo na mchuzi wa vitu vichukizavyo katika vyombo vyao.
vinichukizavyo na mchuzi wa vitu vinichukizavyo katika vyombo vyao.
Mstari wa 5
Kwa hiyo wanaokula nyama ya nguruwe na michuzi ya vitu ambavyo nimevikataza, ikiwemo sungura, ikiwepo nguruwe, ikiwepo wanyama simbilisi, akiwepo panya na wanyama wengine ambao hawafai, anasema ni najisi kwenu, hawafai. Ni watu hao ambao hawamtaki Mungu, watu wanaulizauliza habari, ameonekana kwa sio nitaka. Kwa hiyo anasema ya kwamba watu hao hawamtaki Mungu, ndio maana hawataki kusikiliza maagizo, wanakula nyama ya nguruwe. Mstari wa 5 Biblia inasemaje?
inasema, watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Ndiyo, watu wasemao simama peke yao, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Watu hao ni
Moshi puani mwangu, moto wakao mchana nini?
moshi puani mwangu kutwa.
Mchana kutwa. Kwa hiyo wanaokula nyama ya nguruwe ni moshi puani mwa Mungu. Yaani Mungu hataki watu wanaokula nyama ya nguruwe. Kwa hiyo ukiwa unakula nyama ya nguruwe, kwa tafsiri yangu naweza nikasema kwamba hapo hata ukiomba sala zako hazijibiwi, maana Mungu anakuwa mbali na wewe. Mungu anakukimbia. Hata wewe leo kama ni mtumiaji wa hautumii sigara, unapokutana na mtu anavuta sigara, ile harufu unafumba mdomo, unaizuia isiingie ndani ya mwili wako, maana itakuletea shida. Ndivyo hivyo na Mungu, watu wanaokula nyama ya nguruwe anasema ya kwamba watu hao wanamkasirisha, na wanaokula nyama ya nguruwe ni kwamba ni moshi puani mwa Mungu na moto wakao mchana kutwa. Lakini ukisoma kitabu cha Isaya 65:5, kama tulivyokwisha kuona, watu wanasema simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe. Watu hao ni moshi puani mwa Mungu, moto wakao mchana kutwa. Lakini kitabu cha Isaya 66:17 Biblia inasema watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati, wa kila nyama ya nguruwe na machukizo na panya watakoma pamoja, asema Bwana.
Amina.
Watu wale wanaojitakasa na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati, wa kila nyama ya nguruwe. Biblia sikia inavyosema, wa kila nyama ya nguruwe na panya.
Ya nguruwe
Kuna watu wao kuona wanakula nyama, wanakimbiza panya, wanamchoma, wanakula, wanaenjoy, wanasema wanaenjoy maisha, wanakula maisha, japo wanakula kwa siri, maana ikionekana unakula panya inaonekana ni kitu cha aibu sana.
makonde.
Kwa hiyo anachoma kwa siri, wanakula, anasema ni nyama mtamu sana. Kwa hiyo wanakula, anasema watakoma. Umeona hii kauli? Anasema watakoma pamoja, asema Bwana. Ndugu yangu, unataka usiingie mbinguni? Unataka hasira ya Mungu iwake juu yako? Maana anasema wale wanaokula nyama ya nguruwe watakoma, asema Bwana Mungu. Wito, je, unaendelea kubisha kumbishia Mungu? Je, unaendelea kubishana na Qur'ani? Je, unaendelea kubishana na wataalamu wa afya? Je, unaendelea kubishana na Biblia? Wewe, anasema unaendelea kubisha, utakoma pamoja, asema Bwana. Na wakati yule Muislamu alipotaka kuondoka, na yule Mkristo akakataa ile nyama ya nguruwe, na alipokataa ile nyama ya nguruwe, yule Muislamu akapata fursa ya kumuuliza, kwa nini umekataa? Anasema mimi situmii. Akamuuliza, wewe ni dini gani? Akasema mimi ni Mkristo. Oh, Mkristo dhehebu gani? Akasema mimi ni Mwadventista Msabato, sili nyama ya nguruwe, hao ni najisi kwenu. Oh, akafurahi sana. Tunajifunza nini hapa? Tunajifunza kwamba kumbe hii nyama ya nguruwe inaweza kututenganisha kati ya Waislamu na Wakristo, au watu wanaokula nyama ya nguruwe na wasiokula. Ndugu yangu, je, unataka uwekewe mipaka?
Na Muislamu unapofuatilia hawezi akatembelea nyumba ya Mkristo ambaye hamtambui, ambaye au anakula nyama ya nguruwe, akatembelea akalala au akapata chakula, maana anaogopa vyombo vyake vinapikiwa nyama za nguruwe, nyama za kambale. Kwa hiyo anaogopa sana. Kwa hiyo imeweka utengano, licha ya Biblia kukataza, lakini nyama ya nguruwe inaleta shida na inaleta utengano. Na kusihi mpendwa, itika wito. Yesu anapokuita anasema njoo mwanangu, njoo. Njoo mwanangu, njoo. Inawezekana umesumbuka sana, inawezekana umewaza sana, unasema nitaanzaje kuacha, kama wale walioweka comment ya kwamba mimi sitaacha kula nyama ya nguruwe maana ni watamu. Wale wote ambao wanakula nyama ya nguruwe ni washamba. Lakini nataka nikuambie ya